Kuna masharti katika ndoa, yako masharti ambayo ni lazima kuyatekeleza. Mtu anaweza kuweka sharti katika ndoa kwamba mwanaume akaweka sharti au mwanamke akaweka sharti, nakubali kuolewa na wewe, lakini nataka mimi sitaki mambo ya vipigo vipigo, mimi sijazoea, nataka tuishi na mimi kwa wema, sawa, na mimi nakuoa, lakini nyumbani kwangu sitaki kumuona fulani na fulani. Labda unaona kabisa katika marafiki zake kuna watu ambao hawako vizuri, mimi nitakuoa, lakini rafiki yako fulani bwana, sawa, rafiki wenu endelea, lakini nyumbani kwangu simtaki. Haya ni masharti ya kawaida, lakini yako masharti ambayo sasa ni batili. Katika masharti batili, mtu anaoa lakini anamwambia mkewe, wewe ndio utabeba gharama zote za maisha ya ndoa, utazibeba wewe, kwa sababu tu labda ana nafasi na unataka kuwa mbunge, waziri. Wako wabunge na mawaziri hata hawana ndoa. Ambaye bwana, mimi kipato changu sinakijua na kuoa, lakini kwa sharti kila gharama zote utabeba wewe. Sharti hilo batili, halitekelezwi. Lakini yapo masharti ambayo ndio mahalu khilaf, wanazuoni wametofautiana sana. Ni kwamba mwanamke anakubali kuolewa, lakini anamwekea sharti mumewe, mimi nakubali kuolewa na wewe, lakini kwa sharti usioe tena mwanamke mwingine. Sharti hilo wanazuoni wametofautiana. Wapo waliosema sharti mwanaume akikubali sharti hilo anawajibika kutekeleza. Wako wanazuoni ambao wamesema mwanaume akikubali sharti hilo hawajibiki kutekeleza, kwa sababu ni sharti ambalo linapingana na sheria. Sasa hoja ya waliosema kwamba sharti hili lazima kutekeleza, kwa sababu zipo dalili nyingi. Dalili moja kwamba Mwenyezi Mungu anasisitiza tutekeleze ahadi tulizoahidi, lakini pia vile vile ipo hadithi ambayo inasema almuslimuna ala shurutihim, lakini na ukamilifu wa hadithi illa shartan halala harama na uharama halalan, isipokuwa ile sharti ambalo linaharamisha halali au linahalalisha haramu. Nilikuwa nikijaribu kufukuzana na muda hapa, nikamwambia MC mambo mawili, lakini nilisahau moja la mwisho. Utaniwia radhi MC, la mwisho hili ndio la mwisho kabisa sasa.
Naam.
Haki za wanandoa, na ni muhimu kweli kweli. Sasa zipo haki za wanandoa, kuna haki za mume. Ikiwa kwa mume ni haki, maana upande wa pili itakuwa ni wajibu. Na ziko haki za mke. Kwa mke ikiwa haki, kwa mume inakuwa ni wajibu. Na ziko haki ambazo wanashirikiana. Nikianza na haki za mume ambazo kwa mke sasa itakuwa ni wajibu, ya kwanza kabisa ni utiifu. Mke kumtii mume, hii ni haki ya mume. Mume anataka kuheshimika na sheria ndio inataka hivyo, mume aheshimiwe. Nakwenda haraka haraka, lakini toa yenyewe fi ghairi maasiyati llah, mke awe mtiifu kwa mumewe, lakini si katika kuvuka mipaka na kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mume anaweza kumwamrisha mke jambo ambalo kabisa anamwasi Mwenyezi Mungu, sio toa hiyo iliyokusudiwa. Toa fi ghairi maasiyati llah. Haki ya pili, mke haruhusiwi kumkaribisha nyumbani kwa mume wake mtu ambaye mume ashasema huyu simtaki. Tunafahamu ziko sababu mbalimbali. Sababu zingine zinaweza kuwa ni za kipuuzi tu, lakini ndio mume kishasema fulani simtaki katika nyumba yangu. Inawezekana ikawa ni sababu za kisiasa, huyu chama hiki, huyu chama kile. Sababu zingine tu, mshabiki wa timu hii, mwingine mshabiki wa timu ile, sitaki aje kwangu. Nasema sababu zingine zinaweza kuwa za kipuuzi tu, lakini mume akishasema sitaki huyu asije kwangu, maana ndio kishatoa maagizo. Lakini haki nyingine ya mume juu ya mkewe, antuhafidha ala amwalihi, mke awe mwaminifu katika mali ya mume. Mara nyingi wanawake wanajua kipato cha mume, pesa zake anatunza vipi, mali yake anaitunza vipi, wanawake wanakuwa wanajua. Isipokuwa sheria imeruhusu kama mume atakuwa bakhili, hatoi yale mahitaji ya lazima. Sheria imeruhusu mke kama anajua anapoweka mume wake pesa achukue yale matumizi pesa kwa yale matumizi ya lazima tu. Kama mume amekuwa bahili, hata yale ya lazima yanayomhusu mke na watoto hatoi, sheria imemruhusu mke kuchukua, lakini bil ma'ruf. Ama haki za mke, i'tauha mahariha, kumpa mahari yake, haki ya kwanza. Lakini ya pili nafaka, kumgharamia kula yake, vaa yake, matibabu yake akiumwa, hili ni jukumu la mume. Lakini lingine la mwisho, al-adlu inda ta'addudi zawjat, mume anapokuwa na mke zaidi ya mmoja anatakiwa awe mwadilifu kwa wake zake wote. Na mwisho kabisa ni haki ambazo wanashirikiana. Haki hiyo ni ya mume, lakini wakati huo huo ni haki ya mke. Almuasharatu bil ma'ruf, kwanza kuishi kwa wema, kila mmoja akae vizuri na mwenzie.
Lakini ashuuru bil masulia, kila mmoja abebe majukumu yake kikamilifu. Almusharakatu fil humum wasarra wadharra, kushirikiana hata katika hisia. Mmoja ana matatizo, mwingine asionyeshe furaha. Mume mke ana matatizo, kapata msiba, sijui ni kaka, sijui ni baba, na mume ndio anataka haki yake ya kiunyumba. Yaani mazingira hata hayaendani. Jali hisia za mwenzio. Kafurahi, wewe umekasirika. Kuna mtu mmoja alimpa talaka mkewe kwa sababu tu ya ushabiki wa Simba na Yanga. Wako timu washabiki wa timu mbili tofauti. Timu ya mume ikafungwa, mke akashangilia, akapewa talaka. Talaka watu wanazitoa kwa sababu hata hazina uzani wowote, Simba na Yanga. Almulatafa walmuanasa, kila mmoja awe kiliwazo kizuri kwa mwenzie. Kijana ameoa, ulikuwa unakaa gengeni au katika kundi mpaka saa 3 saa 4 usiku, sasa hivi umeoa, rudi nyumbani mapema kwa mkeo. Athiqatu wa husni dhanni, hii ni haki ya pamoja, kuaminiana na kujengeana dhana nzuri, mtu asimjengee dhana mbaya mwenzie. Lakini wakati mwingine mazingira yanapelekea umepigiwa simu, unanyanyuka unaenda kusikilizia nje, ulikuwa wewe na mkeo tu, au mwanamke naye anakwenda kusikilizia simu nje, kamwacha mumewe ndani. Tujiepushe na mazingira ya kudhaniwa vibaya vibaya. Lakini haki nyingine mushtaraka, almubasharatu baina zawjaini, ni ile haki ya ndoa. Hii ni haki ya kila mmoja kati ya wanandoa. Lakini pia vivyo thubutu nasab, wanapooana tu mume na mke, basi inakuwa imethibiti nasabu kwa watoto watakao wazaa, watanasibishwa na wao. Na atawaruth bainahuma, inapotimia tu ndoa, basi hawa watu wawili, mmoja atakapofariki aliyebaki anamrithi mwenzie. Ya mwisho kabisa, almusaraha walmukashafa, uwazi. Kuna mtu mwingine yani anaweka siri mpaka vitu vingine unashangaa. Kwa majukumu tulionayo na tunayosimamia, kupata kesi moja, binti ndoa ni changa kabisa, amekuja kushtaki mumewe, bwana, mume wangu ana 1 2 3, alikuwa ananipa pesa ya matumizi ya kutosha tu, lakini sasa hivi sielewi amfanya nini. Alipopata barua ya wito, yule kijana akaja, kasikiliza malalamiko, akajitetea. Na alipojitetea ndio akaonekana makosa yake. Anasema ni kweli, kwanza nilikuwa nampa shilingi 10,000 kwa siku, lakini sasa hivi nimepunguza nampa 2,000, ila ndani kuna kila kitu. Mchele upo, mafuta yapo, unga upo, yani kila kitu na kisha vipo. Hii 2,000 ni ya kubadilisha tu mboga. Lakini hata hivyo nimenunua kiwanja najenga. Kaambia sasa mkeo anajua? Hajui. Kaambia sasa kama humwambii mkeo, nani mwingine wa kumwambia? Swala hili ni kufanya kwa siri. Mkeo kaona matumizi yamebadilika. Kumbe una sababu kubwa ya msingi tu. Mnaishi wapi? Tumepanga. Nikamuuliza yule binti, unataka kuendelea kuishi katika nyumba kupanga mpaka lini? Sasa nataka tukae kwetu. Sasa kosa la huyu bwana ni kuto kukuweka wazi, anachokifanya ni cha maendeleo, kinahusu ndoa yenu. Basi kakosea hapo tu. Lakini nikamwambia yule kijana, mambo mengine ni hatari. Sisi binadamu unaweza kudondoka ukafa wakati wote, mkeo hajui mali zako. Hiyo inapotea hivi hivi. Hiyo mali yako inapotea, una mke una mtoto hapo. Alafu umemfanya siri. Jambo kubwa kama hili mkeo hajui, inakuwaje? Ukidondoka hapa unafariki ghafla, ile imepotea. Kwa hiyo haki ya mwisho katika zile haki za wanandoa ambazo wanashirikiana, almusaraha walmukashafa, kutokuwa na siri kati ya mume na mke. Peaneni habari, ambianeni mambo ya muhimu, wekeni mikakati pamoja. Hata inatokea dharura umeondoka, mke anajua. Inatokea dharura umeondoka mke, mume anajua kwamba mke wangu alikuwa na 1 2 3. Wakati mwingine maisha ya ndoa inawezekana mwanamke ndo ana nafasi kubwa kiuchumi. Nimetoa mfano hapa, mke wako ni kiongozi, mbunge, waziri. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Inawezekana yeye ndo ana mali nyingi kuliko hata wewe. Sasa kama ataifanya siri anaondoka ghafla, maana yake vitu vingi vitapotea tu. Kwa hiyo haki ya mwisho kabisa kumalizia ni hiyo ya almusaraha walmukashafa, kuwekana wazi. Hakuna haja ya kuwa na siri kati ya mume na mke. Na unapoweka siri mkeo hajui, nani mwingine muhimu zaidi wa kujua? Na huyu ndio mshauri wako namba 1. Billahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.